Mona Magufuli, nipige magoti, nimpongeze hadharani. Yani Rais wa Muungano wa Jamhuri, mchapakazi hachoki, anayepinga nani? Ametuvusha vikwazo, wewe nami, ona nchi anavyoijenga, flyover tunazo, daraja Kigamboni, airport imeshajengwa. Acha nikupongeze kwa Air Tanzania, zidi baba tuongeze, Air basi Bombardier, standard geji tuteleze, kusafiri unasinzia. Acheni tu niwaeleze, Magufuli kapania. Odadi Magufuli, cheza nipone, wasopenda wabanwe choo, magumu acheni. Odadi asa cheza nipone, jembe toka Chato, Magufuli ndo rais wa wanyonge. Aga mpole mutu wa dini hajachoka, tunashukuru. Amesame mara 70, Papii Kocha sasa yupo huru. Watanzania tupewe nini? Vilokufa yekavifufua, karudisha nidhamu serikalini, ukileta janja na tumbua. Sekta madini, umeme, maji, kero zimepungua. Elimu bure vijijini, watoto shule wanabukua. Ifikapo 2020 kura yangu wechukua. Asa tufiche ya nini? Magu uongozi anaujua. Dar es Salaam mwendo kasi, vituo vya afya kila kata. Machinga tunachapa kazi tena huru bila shaka. Burigi utalii ameongeza, uchumi uweze panda. Serikali Dodoma inapendeza, Tanzania ya viwanda. Hodadi Magufuli, cheza nipone, wasopenda wabanwe choo, magumu acheni. Hodadi asa cheza nipone, jembe toka Chato, Magufuli ndo rais wa wanyonge. Asa wote wa Tanzania tusimame imara, yani wote Tanzania, Tanzania tusonge mbele. John Pombe Magufuli simama imara, yani sote tusonge mbele, Tanzania tusonge mbele. Oh, Mama Samia Suluhu basi simama imara, kwa pamoja tusonge mbele, Tanzania tusonge mbele. Baba Kasimu Majaliwa simama imara, kwa pamoja tusonge mbele, Tanzania yetu sote.
Visit irockin.com for more Nigerian music anytime, anywhere.
Yeah, you are my African queen. Ooh, Lord, ooh, Lord. Just like the sun, light up the earth, you light up my life. The only one I ever see with a smile so bright. Hey. And just yesterday, you came around my way. You changed my horse in way with your astonishing beauty. Oh, you could not make a brother sing. No ordinary thing, a supernatural being. And no, you are brighter than the moon, brighter than the star. I love you just the way you are. And you are my African queen, the girl of my dreams. You take me where I never been. Yeah. You make my heart go ding-a-ling-a-ling. Oh, you are my African queen, the girl of my dreams.
And you remind me of a thing, and that is the African beauty. Hey, yeah. Ooh, you are my African queen. Oh, Lord, ooh, Lord. Out of a million, you stand as one, the outstanding one. I look into your eyes, girl, what I see is paradise. Hey, you captivated my soul. Now every day I want you more. I cannot deny this feeling I'm feeling inside. Hey, no other cannot take your place. They cannot take your space. That is a fact I cannot erase. And no, you are the one that makes me smile, make me float like a boat upon the Nile. Girl, you are my African queen, the girl of my dreams. You take me where I never been. You make my heart go ding-a-ling-a-ling. Yeah, you are my African queen, the girl of my dreams. And you remind me of a thing, and that is the African beauty. Oh, oh, yeah, yeah. Ooh, you are my African queen, and I know, oh yes I know. You are my African queen, and I know. See, I know, see, I know what I am feeling in my heart and in my soul. Oh, I know that it's His love, and I know that this love was surely sent from up above. 'Cause you're the only one that I think of. You are my African queen, and I know that it means that you're the only one that I will serve. I'll give you my heart, my love, my body and my money, every other thing you think of. In a man who could think of anything better than you? Who could think of ever hurting you? Sacrifice my all, I'll give it all to you. You are my African queen, for real. You are my African queen, the girl of my dream, the girl of my dream, where I never been. Oh, na na, yeah. Ding-a-ling-a-ling. Oh, lolly. You are my African queen. You are my African queen, girl of my dream, my African. You remind me of a thing. Oh, that is the African so black, so beautiful. I love you, I love you, I love you, I love you. Munyemo, I love you, I love you, I love you. Munyemo, I love you, I love you. Oh yeah, my African queen, I love you. I
Hatimaye ni leo,
Ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote
kwetu ni kitu,
kwetu ninyi ni ndugu.
leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, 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 hey sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Sweetie.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey,
watoto wazuri. Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi.
Wakaparangana, haikuwezekana.
Kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo. Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu huja upendo wema kwa ndugu wote wa pande zote, tutapendwa na wote, hata na Mungu.
Aha. Alama sokalelo mebetakelelone. Eno. Watu warudi nyuma. Aha. Nakwea andu matiliko na kola. Nimeze kusia ngemi. Aha.
Atulie jamani, leo ndio leo.
Ndio.
Na mwikasunge muno wabiti wenyu.
Aha.
Cheza tu pole pole.
Aha.
Piga tu kigelegele tu kwa Yesu jamani.
Aha.
Harusi na bwana harusi sijaona mkidansi bado.
Iwe.
Mtalipa hii muziki.
Wacheni kutukulia jaro hapo. Wanauma jaro.
Ya.
Yeah, andu mama tiliko ne masi.
Wapi vigelegele?
Ni kuya kwena mezo watade.
Cheza.
Aha.
Vigelegele. Haya, kila mtu tujaribu namna hiyo.
Twende. Aha.
Yaani nyinyi watu ni wa wapi?
Hawa warembo wote hawana watu. Yes.
Yaani kuna familia na ambayo inalaki watoto.
Aha.
Wewe
Oh.
nduru kwa Yesu jamani.
Ay, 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 ay. Muziki kwa Yesu. Aha. Wale ambao usikike kama.
Hivyo ndivyo na ambavyo Morris ameamua sasa.
Aha.
Morris Muthingithe.
Tunamwita Kalingi.
Twende.
Yes. Wale maana mbele ya kamera tafadhali.
Wapi kigelegele?
Wale mko mbele ya kamera.
Haya, tunarudi kidogo.
Yeah.
Tunaanza kurudi kidogo.
Yes. Aha.
Haya, ya. Ondokeni nyinyi mnapita kule.
Yes.
Papa Peter, ongeza sauti kidogo.
Weka sauti.
Tucheze.
Aha.
Pigeni Morris vigelegele.
Yeah. Yeah. Ah, mziki. Yaani muziki. Twende muziki. Na usianguke.
Haya, program mnaweza mkachezea tu hapo sasa.
Aha.
Haya, ya. Haya, msimame. Watu wa kadi wazima. Msimame hapo sasa. Tuingie kwa red carpet jamani. Mliko gani? Wapi vigelegele? Wapi vigelegele za Morris? Vigelegele.
Aha.
Ah, doze.
Doze, doze, doze.
Doze. Sasa nataka wimbo Morris na Lydia.
Aha.
Angalia mtu umwambie saidia Lydia na Morris kudance.
Tethesia musimweu kusunga.
Tu sawa sawa. Morris vena tena. Uwe tayari tiwo?
Aha.
Ni sawa sawa.
Yes.
Alafu watu tusonga songe kidogo.
Aha.
Newcomers wanataka fresh air.
Ndio.
Tusikaribie sana. Songa anga hiyo vanini ti sawa sawa.
Aha.
Abuke hiyo mundu wa kamera yao weka. Si ni sawa sawa. Papa tuko hapo.
Usiende, usiende. Twende. Ndio Morris na Lydia. Aha. The newest couple in the town. The newest couple in Africa.
Na kweli maumi ya basa.
Ndio. Morris.
Simucheze tu na wao jamani.
Ah, Lydia. Hey. The newest couple in Africa.
Yaani watu wamedansi jamani. Cheza jamani.
Aha. Saidia Morris muziki tafadhali.
Asante Morris. Fanya vile Morris anakuonyesha. Sauti kidogo baba.
Na aliye na bahasha tafadhali asogee huku. Ambaye ako na bahasha.
Twende, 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 twende.
Wapi vigelegele kwao?
Kwa wale watu wanasema kana kwamba tumetoka mbali.
Simcheze tu jamani.
Yes. Ndio.
Wapi vigelegele? Vigelegele jamani. Tusongeni kidogo, tusongeni kidogo. Morris, kila ya ndio. Hapo chini Morris. Ndio hapo. Haya, cheza tu.
Yes.
Kuja hapa.
Aha.
Kuja hapa baba, simama hapa. Kuja hapa mama.
Akanyange mbele. Aha.
Njoo tu, simama pale.
Ndio.
Nataka tuonyeshe hawa watoto muziki tafadhali kidogo.
Wapi? Wapi?
Tuko tayari?
Kabisa.
Tuko tayari baba, nipe hizi kadi zipeanwe na mtu mwingine.
Ndio.
Wewe tumeharakisha sana. Wewe. Doze. Mnakimbia mkienda wapi?
Ati
Morris, usembe uende
wanaenda honeymoon.
Yaani wewe si ukimbize wimbo enda nayo. Morris, cheza wimbo polepole. Leo ni yako.
Aha.
Eh?
Ndio.
Eh?
Wanasema wanaenda honeymoon.
Aya kidogo tu alafu muende honeymoon. No ikonelea no mpaka uone sawa sawa. Honeymoon ni baba ndio kama. Doze.
Tuibati
Eh? No we na beko kama. Ita we na beko kama. Tuige ba iko kama ende. Sawa sawa. Alama kwa samaida gani muni tuba? No we na beko kama. Ita we na beko kama. Tuige ba iko kama ende. Sawa sawa.
Wapi vigelegele za Morris? Vigelegele. Ah, dose. Sasa nataka wimbo Morris na Lydia.
Aha.
Angalia mtu umwambie saidia Lydia na Morris kudance.
Tetheesya musyi mweu kusunga.
Ti sawa sawa. Morris vena tena. Uwe tayari tiwo?
Aha.
Ni sawa sawa.
Yes.
Alafu watu tusonga songe kidogo.
Aha.
Newcomers wanataka fresh air.
Ndio.
Tusikaribie sana. Songa hiyo vanini ti sawa sawa.
Aha.
Abuke hiyo mundu wa kamera yao weka. Si ni sawa sawa. Papa tuko hapo.
Usiende, usiende. Twende. Ndio Morris na Lydia. Aha. The newest couple in the town. The newest couple in Africa.
No kweli maoni ya basa.
Ndio. Morris.
Simucheze tu na wao jamani.
Ah, Lydia. Hey. The newest couple in Africa.
Yaani watu wamedansi jamani. Cheza jamani.
Saidia Morris muziki tafadhali.
Asante Morris. Fanya vile Morris anakuonyesha. Sauti kidogo baba.
Na aliye na bahasha tafadhali asogee huku. Ambaye ako na bahasha.
Twende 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 twende. Wapi vigelegele kwao?
Yaani kwa wale watu wanasema kana kwamba tumetoka mbali. Aha.
Simucheze tu jamani.
Hey. Yes. Ndio. Yes.
Wapi vigelegele?
Yes.
Vigelegele jamani.
Aha. Yes.
Haya, tusongeni kidogo, tusongeni kidogo.
Yes. Watu haya. Aha. Twende chini. Chini.
Morris kila
Ndio. Hapo Morris.
hapo chini Morris.
Ndio hapo.
Olivia Jaziri nyumbani yake
Morris.
Haya ya cheza tu.
Ndio. Aha.
Cheza.
Yes. Vijana wetu wapendo. Yes.
Ah, dose. Kuja hapa.
Aha.
Kuja hapa baba, simama hapa. Kuja hapa mama.
Akanyange mbele. Aha.
Njoo tu, simama pale.
Ndio.
Nataka tuonyeshe hawa watoto muziki tafadhali kidogo.
Wapi? Wapi?
Tuko tayari?
Kabisa.
Tuko tayari baba, nipe hizi kadi zipeanwe na mtu mwingine.
Yes.
Cheza jamani.
Yes.
Jamani, wapi vigelegele? Haya, tunaweza Asante, doze, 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 doze.
Doze.
Basi wapigie makofi.
Shangwe na vigelegele jameni. Aha.
Hizi Reverend alisema watu ambao hawajaolewa tuko na wivu.
Alama kwa
Yaani situtoe kelele.
yani tumetusa.
Situtoe tu kelele unajua huku ambapo sawa. Hallelujah.
Amen.
So nataka kuhand over hii mic na mwenye na ambaye nitapea basi atawaelekeza vile na ambavyo kutaenda, na baada ya hiyo basi kutakuwa vyema.
Ine wanengane maiki na maondo kwa sawa sawa.
Kwa hivyo nakukaribisha sana mam, baada ya kumaliza venye unafanya hapo, karibu sana ushike hiki kipaza sauti.
Karibu.
Niwe netele hiyo.
Aha. Tiba.
Si usalimie tu mtu mwambie tuko hapa hatuendi.
Tebana tuidhama. Yani
Usembete wendete bana tiwe wendete ani mun.
we are not waiting, we are here. We are not waiting anywhere.
We are here.
We are here to stay. Aha.
So tunagojea mama amalize kile na ambacho anafanya.
Aha.
Na kama siku ni ya sherehe jamani, ifanye kuwa ya sherehe.
Si ndio?
Usikuje na unataka tu kuenda kabla ya sherehe kuisha.
Na umevaa sura yako imevaa wifi. Umekunja uso.
Sasa hizo ndo kandi kasia ni waya. Ndiasia ni waya. Ndinasia u.
Ndukasie.
Ndinasia kana mundu waya naenda inuka.
Lakini ni wanaenda kuinuka.
So mam ni wetu nagojea.
Ndukawete, usiseme.
Mam ni wetu nagojea.
Tafadhali usiseme.
Sijasema na sitasema. Kwa hivyo mam, karibu.
Aha.
Panga vile na ambavyo unapanga. Pip tatu pe wimbo hapo kidogo.
Si ndio?
Tulisubiri sana, umefika. Ambia mwenzako wakati umefika. Umefika wa kukula nini?
Mama kuni.
Keki. Kwa hivyo ningeomba mwenzangu akaweze kuwasalimia, waambie jambo, alafu aombee chakula ambacho kiko mbele yetu. Karibu.
Asante. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mrs. Kingsley. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Pia na washukuru maharusi wetu kwa ajili ya kutuandalia siku njema, siku ya kufana. Si ni kweli siku imefana? Ni jambo la kushukuru Mungu. Niko na neno kwa maharusi wetu ambao ni Mr. and Mrs. Morris. Jambo ile ningependa kulete kwenu ni jambo la kutii. Tukiangalia keki hili lina mchanganyiko wa vitu tofauti, na vitu vyote vile vimetii zikachanganywa vizuri zikatengeneza keki smooth na beautiful. Si ni kweli keki inapendeza? Na hata hivyo hivyo kwenu mkaweze kutii sheria za Mungu, kwa maana kuna vile zimeangiza mwanamke jinsi atakavyoishi na vile vile mwanaume atakavyoishi. Na mkitii na kusifuata mtakuwa kama keki hii vile tunavyoiona. Bwana abariki sana na watende wema. Asanteni. Naweza kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Tunasema asante kwa siku njema ambao Bwana umeweza kutupa. Asante Mfalme, kwa maana umetuongoza tangu mbali, ni kwa neema yako Mfalme tunashukuru. Tunanyenyekea kwako na kusema ni asante kwa maana umekuwa pamoja nasi. Asante kwa wakati huu Mfalme ambao tunaenda kushiriki kukata keki. Tunakualika ee Mfalme ukawa pamoja nasi, ukatubariki, ukatuongoze. Bariki kila mmoja aliyeingia, bariki hata maharusi wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kushukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla niwaalike maharusi wetu, ningependa kusoma mstari katika Biblia na nitasoma kwa Kiingereza ambao mstari wenyewe unatoka katika kitabu cha Songs of Solomon Kwa Kiswahili inaitwa Wimbo Ulio Bora. Kifungu ni cha pili, mstari ni wa 15. Na kabla ni usome, leo imekuwa siku ya wawili hawa ambaye ni Morris na Lydia ambao wameweza kushinda ujana. Kwanza kabisa ningependa kuwakaribisha katika uzee. Morris, karibu kwa wazee. Lydia, karibu kwa wamama. Na Mungu awape neema ili mkaweze kuingia na kujaa mahali pale. Kwa maana kuna watu wengine wanaingia mguu moja na wanaacha mguu. Wakati tulikuwa kanisani tuliweza kufunzwa mambo mengi na mchungaji, na kweli aliweza kunguza yale ambayo nilitaka sana kuyanena kwenu siku ya leo na wakati kama huu, ya kwamba Mungu aliona ni vyema mwanamume awe na mke anayemfaa. Na siku ya leo Morris amepata. Wakati tulikuwa tunawaimbia maharusi hapo nyuma, tulikuwa tunasema amepata ua lake. Kwa hivyo leo Morris amepata maua, ua kwa sababu ni moja, ua lake ambalo linapendeza, ambalo ni Lydia. Na wakati leo Lydia alipewa nafasi ya kuweka cheti cha ndoa mahali pote, tulimuona akitafuta, akatafuta hadi akaweka mahali aliona ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Nina neno kufuata, na akaamua kuacha watu wao. Biblia inasema ya kwamba mwanaume ataacha mke, watu wao, na msichana ataacha,
Ataacha watu wao
na watakuwa kitu kimoja. Hiyo ni sawa kabisa. Lakini Morris hajaama kwao. Bwana asifiwe. Lakini kuna mtu hapa labda kwao alihama na hata kitanda ikaondolewa. Kwa hivyo akirudi huko ana mahali pa kulala. That's a total sacrifice. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba Morris tunamfananisha Lydia na Ruth katika Biblia, ambaye baada ya mume wake kufa na father in law ama baba mkwe kufa, aliamua kumfuata Naomi na akamwambia hivi, utakapokuwa nitakuwa, utakapoenda nitaenda, kwako kutakuwa kwangu, utakapokufa na uzikwe pia mimi nitakufa na nizikwe pale. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno ambayo yalikuwa magumu kwa Naomi, kwa maana alikuwa amezeeka na hakuwa na tumaini tena la kupata mtoto. Vivyo hivyo imefanyika kwa Lydia. Amesema, Morris, utakapokuwa nitakuwa, utakapoenda nitaenda, utakapoita kwako pia patakuwa kwangu, na utakapokufa pia mimi nitakufa pale. Bwana asifiwe. Hii ni kwetu sisi wote kwamba wakati umeamua kuingia katika ndoa, nazungumzia wanawake mahali hapa, si eti huko kwenu siku nzuri, lakini ulitii sheria ya Mungu ukaingia katika ndoa na ukaamua basi ni hapa na ni hapa. Kwa hivyo Morris, siku ya leo ujue ile nyumba yako sasa sio yako, imepata mwenyewe. Vile vitu vilivyoko katika nyumba yako si vyako tena. Labda ulikuwa unasema kijiko changu, kikombe changu, sahani yangu, sufuria yangu, kitanda changu, kila kitu kilikuwa chako, lakini sasa hivi kimepata mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Simpigie Morris makofi, kwa maana Waswahili wamesema alipata jiko. Unapopata jiko, jiko iko na hivyo vitu vyote nimetaja. Kwa hivyo Morris, ambao umepata jiko, basi Ujue ya kwamba utaingia kwa hiyo nyumba yako upate imepangwa jinsi ambavyo haupendi. Ulikuwa umezoea kuweka meza pale, utapata imehamishwa ikawekwa mahali pengine. Na ukiuliza utaambiwa mi naona ikiwa hapo ndio pazuri. Hapo ndio utaanza kuelewa kwamba nyumba imepata mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa kuwaambia ya kwamba kama vile tumeenda kuingia kwa hiyo nyumba ambayo imepata mwenyewe, katika mstari ambao tunasoma unasema kwamba, kwa Kiingereza unasema catch the foxes, the little foxes, before they ruin our vineyard in bloom. In bloom. Bwana asifiwe. Catch the little foxes. Morris, utatoka kazini upate Lydia alihamisha meza. Hiyo nitailinganisha na mbweha wa ndogo. Usipokuwa na hekima utaanza kuteta, useme wewe ni nani alikuambia uhamishe vitu vyangu? Na ndio Biblia inasema tuwashike mbweha walio wadogo. Mbweha walio wadogo ni vile vitu vidogo ambavyo vinaonekana havina maana katika ndoa, vile vitu ambavyo vinaonekana havivai, lakini Biblia imeviona kama vitu ambavyo vinaweza kuharibu mizabibu ambayo iko tayari kuvunwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja anayenisikiza siku ya leo, angalia ndoa yako, angalia vitu vidogo vidogo ambavyo mnakosania. Labda hamtakosana kwa sababu ya chakula hakikupikwa, lakini kutakosana kwa sababu labda ulitumiwa SMS na hukurespond. Na ulipokosa kurespond, ulipoiona hukueleza ni kwa sababu gani haukujibu kwa wakati. Mbweha wadogo wadogo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo tunavidharau, tunaviona kama wanandoa si kitu, basi ndizo zinaharibu ndoa siku ya leo. Kando na Morris na Lydia, wale wengine wenye wako kwa ndoa wakati huu, niambie ni lini katika ndoa yako, hivyo ulivyo mzee kwa ndoa ama ulivyo mchanga kwa ndoa, ni lini ulifika kwa nyumba umebeba kakitu, umebeba tu kitu kwa niaba ya mwenzako? Sitakwambia uende ununue kitu cha 1000, hata kitu cha shilingi 10. Ni lini ulifika kwa nyumba umembebea mwenzako hata kama ni kitu cha shilingi 10, ukamwambia mpendwa wangu, hii ni kwa ajili yako? Nataka nikuambie jioni ya leo, hiyo ni jambo ambalo linaharibu, litaweza kuwaondoa mbweha wadogo ambao wanaweza kuharibu ndoa yako. Wakati Lydia alikuwa anavaa nguo asubuhi, aliuliza na Morris sijui aliuliza nini, akaambiwa na cameraman, nataka kucapture hiyo ili Morris ajue hata saa hii unamjali. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hivyo vitendo vidogo vidogo vinaonekana havina maana, vinaleta maana zaidi katika ndoa yako iwapo utavitumia inavyostahili. Kwa hivyo jioni ya leo, Morris na Lydia, catch all the small foxes that could defile your vineyard. Bwana asifiwe. It is just ready. You have just started. You have just started this journey of marriage. Consider your communication. Consider your response to each other. Consider your reactions. Labda Morris ulikuwa ukikasirika kwa hiyo nyumba yako unapiga teke sahani zote. You learn to get hold of yourself.
Lydia, ulikuwa ukikasirika, unakasirika siku nzima mpaka hata upiki kwako. You learn to get hold of yourself. Don't show your reactions to your partner the way you used to do. Ni lazima muombe Mungu awasaidie ili mkaweze kushinda. Kwa maana sitawaahidi kwamba maisha ya ndoa ni rahisi. Si rahisi. Lakini ni rahisi ukiwa na Mungu na hekima ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu najua watu watakuwa wananiangalia vibaya, wananiambia wanataka kukula keki, basi ningependa kuomba DJ awawekee wimbo, wasongee mbele hapa tukate keki. Karibuni.
FOG Studios.
Naomba wazazi wao wawaongoze ili waweze kusongea mahali hapa. Hii ni chakula yao ya kwanza ambao wameweza kutuandalia. Kwa hivyo ili tukaweze pamoja. Karibuni sana, karibuni sana.
Maite tuthina tuthele malitwa itu ni kwingai bala una ungendu wake ndaenda umwithukiza Mose. Tuthina tuthele malitwa itu ni kwingai bala una ungendu wake ndaenda umwithukiza Mose.
Yaani hata hamwezi mshangilia Lydia na venye amejikaza.
Isilaeli ni mainga
Hamuoni hata mama yake vile
matiwe tangewa
na baba yao.
kumwendwa ukainga wathina na mateso maku matiwetangewa nitwinga muyingo itina wathina munene kuvika vana twavika undu kuona nitwinga muyingo itina wathina munene kuvika vana twavika undu kuona ti utonyi witu muyingo itina wathina munene kuvika vana twavika undu kuona ti utonyi
Karibuni sana. Aha. Karibuni sana, karibuni sana. Asante sana. Tuwashangilie wanaposongea kukata keki. Tafadhali shangilie, tuwashangilie, tuwashangilie wanaposongea.
ethwa ni Ngai ti utonyi nasa ni Ngai ti utonyi.
Karibuni sana, karibuni sana. Ili tukaweze kukata keki. Karibuni sana katika meza yetu. Kumbuka Biblia inasema kazi yote ilikuwa ya wanaume, sisi ni wasaidizi. Kwa hivyo ningeomba umsaidie Lydia. Dadi atakusaidia. Ushikiwe besheni na dadi. Lydia akunawishe mkono na wewe pia ufanye hivyo. Na pia Lydia anawishe wazazi. Kwa maana ukienda kwa mwanamke kwa nyumba yenye ina mke, yeye ndiye hushughulika. Labda aombe msaada kwa mume wake, kama vile naona mama anasaidiana wao. Lydia, unampanguza mikono tafadhali. Ehe, unampanguza mikono. He is the king. Come on, he is the king. Yeye ndiye kichwa. Haya basi, Morris, nawisha mke wako mkono. Usiseme hiyo ni kazi ya wanawake. Simwapigie makofi. Napenda vile dadi na mamu wanawasaidia. Haya. Sasa Morris utashika beseni, Lydia atanawisha mam na dad mikono baada ya Morris kumpangusa mikono. Kwa Biblia inasema kazi yote Ilikuwa ya wanaume, sisi ni wasaidizi. Kwa hivyo ningeomba umsaidie Lydia. Dadi atakusaidia. Ushikiwe besheni na dadi. Lydia akunawishe mkono na wewe pia ufanye hivyo. Na pia Lydia anawishe wazazi. Kwa maana ukienda kwa mwanamke kwa nyumba yenye ina mke, yeye ndiye hushughulika. Labda aombe msaada kwa mume wake, kama vile naona mama anasaidiana wao. Lydia, unampanguza mikono tafadhali. Ehe, unampanguza mikono. He is the king. Come on, he is the king. Yeye ndiye kichwa. Haya basi, Morris, nawisha mke wako mkono. Usiseme hiyo ni kazi ya wanawake. Simwapigie makofi. Napenda vile dadi na mamu wanawasaidia. Haya. Sasa Morris utashika beseni, Lydia atanawisha mam na dad mikono baada ya Morris kumpangusa mikono. Amen. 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 Aha. Lydia, umetembelewa na Amen. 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 Aha. Sasa hiyo yote ni wivu. Hata mwezi mwashangilia na venye wanaendelea. Simwache tu wivu haki. Aha. Mamu pia anawishwe. Aha. Lydia na Morris wamepita mtihani wa kwanza. Tuwapigie makofi. Sehemu ya pili, hawa wawili wameushinda ujana. Kwa hivyo naomba wakishirikiana waushinde ujana kabisa kwa kuwakisha taa katika nyumba. Nyumba inagiza, kwa hivyo tupate mwangaza. Acha tuone nani atawakisha taa. Acha tuone nani atawakisha taa.
Bora.
Ehe, wanasaidiana. Hawataki kukaa kwa nyumba iko na giza. Ehe. Jaribu kuzuia. Kisha hapa. Kuacha ujana si rahisi. Ujana una mambo yake. Simwapigie makofi. Aha, kwa kushirikiana wameweza kuwakisha taa kwa nyumba. Sasa nyumba ina mwangaza. Bwana Yesu apewe.
Amen.
Sasa si mwapigie makofi kwa maana wameshinda ujana, wameweka mwangaza kwa nyumba. Basi wakishirikiana, ningependa wakate keki. Takata hivi, kate hivi, kate hivi, ukate kwa kushirikiana. Usikate kabisa, kwa ishara tu. Aha, wamemaliza kwanza.
Aha, ya pili. Aha. Wanaendelea vizuri. Aha. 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 Tuwapigie makofi. Kwa ishara wameweza kukata keki. Na kwa hivyo ningependa sasa tuende moja kwa moja. Kwa hivyo wakishirikiana wataweza kukata kwa sahani. Kwanza mkate. Hata hakuna wimbo. Hakuna wimbo ya watu wanaokata keki na venye wanaendelea vizuri. Wanaendelea vizuri.
Wanafunzi wa Yesu pale kwenye mashua
Wapigie makofi jinsi wanavyo. Wapigie makofi.
Yesu, Yesu amka.
Morris. Haya, DJ tulia kidogo. Morris. Nani alianza hii story?
Ni mimi.
Morris amekubali yeye ndiye alifanya nini? Alichokozana, yeye ndiye alienda kuchokozana. Kwa hivyo nataka kwa sababu alichokozana
Nipatie kiti hapo.
aweze kushika sahani. Dia. Unajua hata hana appetite, amechoka the whole day. Sasa utahakikisha Lydia ameketi chini, ametulia.
Aha.
Si wewe ndio ulimchokoza na hata ukapeleka mahari kwao. Ndio maana umeona mama yake ana furaha, ingawaje anapeana msichana wake wa kwanza, lakini ana raha. Kwa hivyo uhakikishe Lydia ameketi chini, mchukulie keki, umlishe. Na huyu msichana wa wenyewe akinyongwa, hii mkutano yote itapambana na wewe, unalipa.
Anatulipa.
Umesikia? Kwa hivyo uhakikishe pia umempea kitu asije akanyongwa. Lydia, ingekuwa mimi ni wewe, ningejifanya. Ningekuwa mimi ni wewe, singekuwa mrahisi hivyo.
Aha. Wiki ya lasa, wiki ya
Uongeleshwe vizuri uketi.
unaweka lasa. Unaweka lasa.
Simpigie Morris makofi. Pigia Morris makofi. Sasa amekubali kuketi. Kumbuka amechoka. I wish hata Mike angekuwa na microphone tumsikie akiambia Lydia mambo mazuri anapompea keki. Morris, utachukua uma, sijui utabeba sahani yote ama utachota kidogo, alafu mshike Lydia vizuri kwa sababu unampembeleza siku yake ya kwanza kwa nyumba yako. Aha. Naomba awe anaambiwa mambo mazuri.
Ndio hao. Ndio hao. Cameraman, uangalie vizuri hapo. Morris.
Mwache, mwache, mwache tu, mwache tu. Lete, toa, toa tu. Toa mic.
Aha, Morris, wacha kucheka.
Acha tumwache.
Usimwambie usiukule.
Atusikie kwa sauti Morris. Sita. Wacha kusema sweetheart. Badilisha maneno. Morris unasema sweetheart.
Aha. Haya. Pigieni Morris makofi. Amemuita sweetheart. Tafadhali kula. Morris. Haya, kuna serviette pale. Huyu msichana wa mwenyewe ujue mama yake hajaenda nyumbani. Akinyongwa hapa atabebwa unyo unyo.
Ndio.
Watu wa Kola mpo?
Tupo.
Msichana akinyongwa mkiwa hapa mubebe.
Tunabeba.
Wewe hamwezi beba, alipewa na pasta.
Hai.
Hawezi bebwa huyu.
Sawa.
Lakini atatolewa faini. Aha, Morris anaendelea, hataki msichana wake, oh, mke wake.
Hai.
Samahani.
Yes.
Hataki mke wake anyongwe. Na anamuongelesha vizuri.
Hatusikii.
Naona anamuongelesha. Na Lydia anacheza kuwa mgumu. She's playing so hard to catch.
Aha.
Aha. Sasa nyinyi simpigie Morris makofi. Aha, aha, aha. Aha, wimbo ndio hiyo. Ya kuteremsha keki ndio hiyo.
Misijuti kupata wokovu.
Haya, makofi, makofi mazuri kwa Morris. Well done my son. Well done, well done. Aha, Lydia. Nilikuwa nafikiri tani yako itafika. Ndio hiyo. Sasa ni tani ya mwenye nyumba kupewa chakula. Aha. Hebu tuone vile mwenye nyumba ataambiwa aketi. Sijui ataambiwa aje, sijui atapangwa namna gani. Aha. Mwenye boma apewe keki.
Yes. Ndio. Anateremka tu.
Aha.
Anashuka tu kushuka.
Lydia anajua hii maneno.
Ai.
Hata kama anajifunza, anajaribu.
Anajaribu.
Sijui nimpatie microphone.
Apewe microphone.
Haya. Kumbuka watu wa Matiliku wako hapa, Lydia. Kwanza mama yake ako hapa.
Mama kwani.
Ehe. Ameamua hata atumia fork, atashika kwa mkono vizuri.
Aha.
Na hiyo kweli ni tamu kabisa. Haya basi Lydia, endelea. Kazi nzuri, kazi nzuri, kazi nzuri. Aha, aha, aha.
Ndio.
Wapigie makofi, wapigie makofi.
Aha. Yes.
Ehe.
Aha.
Haya, mnyweshe, mnyweshe.
Yes.
Aha, tunaendelea vizuri.
Ndio.
Tunaendelea vizuri.
Aha.
Pigia Lydia makofi. She is very courageous.
Yes.
Haya, tusimame sasa. Tusimame.
Aha.
Kando yetu kuna wazazi. Kwa hivyo ningeomba mkishirikiana, Morris, mmoja ashike sahani, mwingine ashike fork, mpatie wazazi wenu wa kiroho keki. Kwa kushirikiana, kwa maana kuanzia leo mtakuwa mkishirikiana katika kazi ya nyumba. Naamini tumeongea haya mambo yote, hakuna lililo ngeni kwenu. Nilikuwa nafikiri ni ladies first. Morris anaangalia baba yake sana.
Amechange gear.
Haya, wanang'ang'ana kumlisha. Ah, sawa sawa, Morris, endelea. Endelea.
Aha.
Unajua?
Ndio hao.
Aha, wapigie makofi.
Aha.
Tafadhali wazazi. Oh, mamu amepewa. Na mamu na dadi wananyongwa. Kwa haraka tafadhali. Mamu. Haya. Wako wapi? Wakola wako wapi? Wapi mama Lydia? Wako wapi? Lydia na Morris, uchukue patie dadi wawalishe keki angalau waonje chakula cha watoto wao cha kwanza, na msiende mbali kwa sababu nitawahitaji sasa hivi. Kwa kushirikiana, nataka mpatie dadi na mamu chakula chenu cha kwanza. Aha. Wako sawa? Hapa hajapata. Songea karibu. Nitawapea tu nafasi katika nyumba yenu, katika kila jambo mtakalokuwa mkifanya, itabidi muweke Mungu mbele. Kwa hivyo ningependa Reverend, tafadhali songee mbele, watoto hawa wangependa kukubariki na keki, ukifuatwa na wachungaji. Tulikuwa na wachungaji katikati yetu. Reverend, usiende mbali ili tuokoe muda sana. Hawa ni watu wanastahili kupewa heshima zao. Wachungaji kwanza, patie kasisi keki yake, wakishirikiana pamoja, wapatie kasisi. Reverend amewabariki. Mchungaji wa msichana ni wawili. Tafadhali songeni hapa. Wewe usijali. Si leo tumekuwa pesa. Naomba wachungaji wapewe. Zazi nimewasimamisha hapo sana, lakini sasa imefika zamu yenu. Asante sana wachungaji hao wazazi. Hakuna kitu tunaweza na kutulea. Kwa hivyo ningeomba mkawaza. Tunawaona wakipatia wazazi wa msichana keki na kusema asante. Msipeane kama mmenyamaza, muambie kitu.
Morris.
Lydia, waambie mam kwa heri, lakini tutakuwa tunaongea. Usipee mam keki kama umenyamaza, mwambie tu kwa heri. Morris, umwambie asante kwa kunipatia msupa. Ehe. Morris, unajua mamu anasikia yes. Amefura kabisa. Asanteni, mnaweza keti. Wazazi wa msichana mnaweza keti. Wale ambao wamepokea wanafurahia sana. Aha, aha. That was so good. Asante sana mam kwa kutuleta very handsome. Na kwa sababu ya hiyo ningependa wakaroho wazazi wao wa kiroho. Alafu naomba wasichana
Songeni tu hapo. Songe sana.
Nataka wapatie wazazi wao wa kiroho keki, na wanapofanya hivyo, wewe ulikuja na zawadi ya Lydia na Morris. Naomba nielekezwe wapeleke wapi. Ambiwa kuna dada ako pale, ako wapi? Tafadhali inua mkono kama ni wewe unaletewa zawadi ya Morris. Basi wanawazawadi wazazi wao wa kiroho. Ningeomba wasichana tafadhali, sitaki kuendelea kuwaweka watu kwa majaribu.
Sana kusimama nasi since we started this journey, you have been with us. Mmekuwa mmetuguide in everything. We thank you. May Almighty God bless you. Thank you very much.
You're most welcome.
Pigia makofi.
Aha, tuwapigie makofi wameweza kuwazawadi wazazi wao wa kiroho. Where is Daniel? Please pokea zawadi, pokea zawadi pale. Wabe keki yetu.
Na ninashangaa.
Peane in order. One piece per person.
Nusu ukete.
Aha, this yani
Sasa nukete wa keki.
kumbe ndo marembeke ine. Yes, mama hapa susu.
Ni warembo.
Morris na wanataka kuwapea keki. Ehe, na hawa wanabeba baraka. Huu pia hako.
Watoto tafadhali.
Ehe.
Watoto kila mtu atapata keki, ndio letewe keki hapo.
Aha. Umauane. Uka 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 keki. Ehe. Pia mahali huko ili upate keki. Wana waruhusu waketi chini waweze kupata chakula.
Ndio.
Alafu mates wote wale ambao walienda photo section ambao hawakupata chakula, tafadhali msongee kwa ile hema.
Aha.
Chakula chenu kiko pale.
Tuharakishe.
Tafadhali usiende nyumbani na njaa, chakula kipo.
Ehe, mkuje tukule. Mate mkuje.
Samahani sana, samahani Morris. Workmates wananiambia wana zawadi wanataka kukupea kwa mkono.
Volsmart wanaitwa wana Volsmart.
Tafadhali, wameomba. Hiyo ni kumaanisha Morris anaishi vizuri na wafanyikazi wenzake. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi.
Ndio hao watu wana Volsmart. Yes, wanapenda Morris.
Congrats wana Max.
Wana Volsmart wakiongozwa na Mathias. Wana Volsmart wakiongozwa na Mathias.
Yeah.
Aha. Asanteni sana wana Volsmart. Felix, aha. Sakwa yuko pale.
Wale ambao hawajaketi huko, wale walikuwa wanashare keki, tafadhali kujeni.
Eriko. Justin alikataa.
Kuna watu bado hawajapata keki.
Aha. Kuna William,
Tukifika mingi sana.
Eriko pale, Sakwa, kuna Edu. Aha. Wana Volsmart, kuna Emery, kuna Faith, kuna Nicholas. William yuko pale, kuna Rico, Sakwa yuko pale, wana Volsmart. Aha. Kuna William. Na kikundi yote inaongozwa naye mzee mmoja ambaye anaitwa Mathias. Aha. Ndio hao.
Ongozwa na Mathias. Asanteni sana Bwana Mathias. Mungu awabariki na watende wema.
Wewe, watoto, songeni, songeni kabisa, keki mtaletewa.
Aha. Na watoto wakae chini.
Songeni tafadhali. Mnisaidie kuondoa hawa watoto hapa.
Aha. Watoto wakae chini tafadhali. Wana Voltmart ndio hao tena. Wanasema wapewe keki. Wana Voltmart wanasema wapewe keki. Eliza yuko wapi? Aha. Mary ndio huyo, Faith. Nicholas, aha. Wana Voltmart ndio hao. Yeah. Yes. Dere, huyo ni Dere. Aha. Dere Voltmart ndio huyo. Aha. Sako yuko pale. Mluya ambaye anajua mila za kwake. Yes. Aha, wana Voltmart wote wako pale. Dere wao yuko hapo. Aha, kuna manager Mathias, kuna Edu. Edu Omera. Edu ndo huyo. Aha. Aha. Na Kevo pale. Aha, kuna Brayo wakule keki. Yes. Asanteni sana wana Voltmart. Watoto watoke kwa hema. Watoto wote watoke.